Hello, mambo vipi? Naitwa Dr. Stanslaus Luwanda, ni daktari wa magonjwa ya binadamu, lakini pia ni mwandishi wa vitabu vinne mpaka sasa, vitabu vinavyosaidia kubadilisha maisha ya watu wengi, lakini pia na kuboresha afya yako ya akili na kupambana na nyakati ngumu katika maisha yako ili ukafanikiwe na kutimiza malengo yako. Pia ni mshauri wa mambo mbalimbali yanayohusu maisha, afya, mahusiano pamoja na masuala ya maendeleo binafsi. Leo bwana, ningependa nishare na wewe moja ya vitu muhimu sana kutoka katika kitabu changu cha From Youth to Old Age. Moja ya kitabu kizuri sana katika ustawi, ulinzi na kudumu katika ndoa in a positive productive way. Kitabu hiki bwana kina maajabu mengi sana endapo utaamua kusoma, kuzingatia yale yaliyoandikwa katika kitabu hiki, kujifanyia tathmini, kujifanyia tafakari, lakini pia kumshirikisha mwenza wako, kwa sababu kuna wengine wanasoma hawashirikishi wenza wao. Kwa hiyo wanajikuta wanajiboresha wenyewe bila kujua mapungufu ya mwenza wake yako wapi, lakini pia wanakosa ule muda wa pamoja. Kwa hiyo kupitia kitabu hiki cha From Youth to Old Age, hakika unaweza na utaenda kudumu kuanzia ujana wa mahusiano yako hadi uzee wa mahusiano yako. Sasa kitabu hiki kina safari muhimu 10 ambazo ukizizingatia, ukazifata, ukawekeza katika kila safari kwa jinsi ilivyoelekezwa kwenye kitabu hiki, hakika utapata matokeo makubwa. Na changamoto nyingi zinazotokea kwenye mahusiano ni kwa sababu ya kukosa maarifa, na kuna wengine wanapata maarifa lakini hawayatumii na kuyatekeleza kwa jinsi walivyoyapata kutoka kwenye vitabu au semina mbalimbali walivyojifunza. Sehemu moja muhimu sana katika kitabu hiki cha From Youth to Old Age, A Journey of Forever Endurance, kuna sehemu ya kujifanyia tathmini. Hebu jiulize katika mahusiano yako, kuna muda gani ambao huwa unachukua kujifanyia tathmini, kuona umetoka wapi na unakwenda wapi? Katika kitabu hiki cha From Youth to Old Age kuna sehemu ukurasa wa 96 ambayo ukitumia vizuri hii sehemu inaleta matokeo makubwa sana katika maisha yako ya kimahusiano, lakini pia na masuala ya ndoa. Ndio maana tunasema ndoa inayostawi ni lazima ifanyiwe tathmini. Na nani wa kuifanyia tathmini? Wewe mwenyewe ndio unatakiwa uwe mtu sahihi na mtu wa kwanza kuifanyia tathmini pamoja na huyo mwenza wako uliyemchagua. Kwa hiyo hakikisha unapata nakala ya kitabu hiki na jifanyie tathmini katika maswali muhimu 20 kama yalivyoelekezwa kwenye kitabu hiki. Fanya tathmini binafsi, kisha mshirikishe mwenza wako naye ajifanyie tathmini binafsi, na kisha kaeni wote wawili fanyeni tathmini hii kupitia haya maswali 20, na mtaona wapi mmepungukiwa madini na wapi mnahitaji kuboresha. Hii ndiyo From Youth to Old Age, na kwa kufanya hivyo naamini na hakika ndoa yako itastawi. Naitwa Dr. Stanslaus Luwanda. Be the change of yourself. Wekeza katika mahusiano na ustawi wa ndoa yako.